Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na asilimia wachezaji wote waliosajiliwa katika kikosi cha Simba wako vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Asante Awesu, na sasa ni wakati wako kujibu maswali hapa karibu ili uweze kusikika na wale ambao wanatushuhudia kupitia.
Hassan Hamza kutoka Cawabe Media. Wapinzani wenu kwa asilimia
Dabi yangu ya kwanza, dabi ya kwanza.
Ya kwanza Community Shield.
Jibu dabi yako ya kwanza, tuendelee.
Dabi yangu ya kwanza. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu. Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho.
Asante Awesu, swali la nne.
La tano.
La tano. Awesu kasikia kwamba hili ni swali la tano. Swali la tano, karibu.
Asante. Awesu, unatamani kucheza mchezo wa kesho, lakini wewe umehamasisha vipi kocha wako kwenye kiwanja cha mazoezi ili uwepo kwenye mchezo wa kesho kwenye first 11?
Kila mchezo namhamasisha na ndio maana nakuwa nipo kwenye 18 kwa sababu tumesajiliwa wachezaji wengi, alafu ukiachia mechi zilizoisha, hii mechi kila mchezaji anataka acheze, kusema la ukweli. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu nimesema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile, lakini mwalimu nisiwepo katika picha yake kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Sawa, Awesu anakaribisha swali la nyongeza ama la bonus. Ambaye hajauliza. Kuna ambaye hajauliza swali hapa na anatamani kuuliza swali. Karibu, karibu.
Awesu, katika mchezo wa dabi kuna wachezaji ambao ndio michezo ambayo huwa wanaanza kuimbwa kuanzia hapo, lakini ndio michezo ambayo kuna baadhi ya wachezaji huwa wanaanza kutengeneza taswira mbaya kutokea hapo. Kwa upande wako wewe umejiandaa vipi kisaikolojia pindi ambapo katika mchezo wa kesho ikitokea kimojawapo kati ya vitu ambavyo?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Mimi binafsi kile kitu ambacho niko nacho. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine.
Asante sana Awesu. Asante Coach Fadlu Davids. Tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza.